Kumbuka, mapenzi ukiyabeba kama chakula utaumia sana hapa duniani. Maisha yako hayahitaji kuyaona mapenzi ndo kila kitu kwenye maisha. Ifikie hatua kwamba uwe na vipaumbele, uwe na malengo, lakini pia uwe na kitu ambacho kinakupa furaha zaidi ya mapenzi. Ukitafuta furaha kwenye mapenzi, ukitafuta furaha kwa mume wako au mke wako, ukitafuta furaha kwa mpenzi wako, matokeo ya kutafuta furaha kwa mtu ni kujichimbia na kuharibu maisha yako na kuharibu malengo yako. Furaha inatoka kwa Mungu tu. Lazima leo ubadilishe mindset yako. Ni kweli ulimpenda, ulimjali, ulimthamini na ukaona ni kila kitu, lakini mwanadamu hajawahi kuwa na uzuri kwenye maisha. Mwanadamu hajawahi kufurahishwa hata siku moja. Ukipambana kuwafurahisha watu, utapambana zaidi kuumia. Anayepambana kumfurahisha mwanadamu anapambana kuharibu maisha yake. Anayepambana kumfanya mwanadamu acheke anapambana kuuliza maisha yako. Kwa hiyo unapambana kwa ajili ya kumchekesha mtu, jua unapambana ili wewe ulie. Maisha yako leo embadilisha vipaumbele. Maisha yako leo embadilishe malengo. Maisha yako leo embadilisha ni kitu gani yafaa kiteke akili zako, kiteke fahamu zako, kiteke mindset yako. Ni mbaya sana uwe kwenye mahusiano ambayo wewe una invest, unatumia nguvu nyingi, fikra nyingi, akili nyingi ili mpenzi wako akukubali, akuthamini, akuelewe, akuamini. Acha hiyo tabia mara moja. Acha mara moja, kwa sababu itazidi kukuumiza na mwisho wa mwisho utashangaa yule yule ambaye unamfanyia mema, unapambana ili awe na furaha, atapambana yeye kukuweka mbali na kukuuliza kwenye maisha. Usikubali kuumizwa na mtu eti kwa sababu umempenda. Kubali kuumizwa na ndoto zako ili uzidi kupiga hatua kwenye maisha. Leo ni siku yako ya kubadilika, na anza kubadilika leo ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Be a shining star. Thank you for watching.